Hebu weka mkono wako namna hii mmoja.
Hivi na wimbo ule wa Kisafwa tulivyo mombo. Unao? Hebu tucheze kidogo. Mimi ni Msafwa niliokoka. Sisi ndio wenye mji huu. Na Mungu ameniweka hapa na sina mpango wa kuondoka hapa Mbeya kwenda Dar es Salaam. Mwambie mwenzako, mtikise kidogo, mwambie mchungaji, apostle hana mpango wa kuondoka kwenye jiji hili. Mwambie hana mpango. Mwambie hana mpango. Sasa turuke hapa. Mambo we. Mambo we. Mambo we. Mambo we. Mambo ya baba. Mambo we. Wababa sijawaona, tuko kufanya kazi hapa. Wamama vipi? Hivyo. Ndio yenyewe hiyo sasa. Wanainjili mko wapi? Kazi. Nafanya kazi. Nafanya kazi. Twende hapo, sijawaona. Hivyo hivyo. Wapi zawadi? Nafanya kazi. Nawaona wanaume. Washa moto wanainjili.
Unafanya kazi ya Mungu. Hata wakipiga neno lake Yesu. Unafanya kazi ya Mungu.
Sema wewe Yesu barikiwe.
Nasema wewe Yesu barikiwe Baba. Nasema wewe Yesu barikiwe.
Iwe.
Saliwaje Baba
We.
Saliwaje Mungu
Washe we.
Saliwaje Baba Saliwaje Mungu Saliwaje Baba Saliwaje Mungu.
Kanisani ni mahali pa kufurahi. Usipocheka hapa hauna sehemu nyingine wewe. Ndio. Wow, asante. Asante sana.
Pamechangamka. Aya.
Zaburi inasema raha ujipe mwenyewe. Zaburi inasema hivi, nawe utajifurahisha kwa Bwana na Bwana atakupa haja ya moyo wako. Na ndio maana nasema kanisani usije hapo umenuna. Kuna vitu vingine utapokea kabla hata hujaombewa. Wewe anza kujichekesha, anza kufurahi, anza kufurahia uwepo huu. Uwepo wa ibada unatengenezwa na wewe mwenyewe, unatengenezwa na wewe mwenyewe. Acha kununa, acha makasiriko, la jipe mwenyewe. Ya. Achana na mkeo aliyekuuzi, achana na mmeo aliyekuuzi, achana na baba aliyekukasirisha, achana na kaka aliyekukasirisha. Hao ni wanadamu na ndivyo walivyo. Yaani kwa lugha nyingine, anza kujichekesha kama hata hayupo wa kukuchekesha. Yaani kwa lugha nyingine, wewe anza kujitia moyo kama kukutia moyo hayupo. Usijidharau kwa kujing'atang'ata kwako leo. Usijidharau kwa kujikanyaga kanyaga kwako leo. Bwana anakuandaa kama silaha ya vita ya siku ya mwisho. Wewe Bwana bado anakutrain, bado anakuandaa pamoja na kujikanyaga kanyaga, pamoja na kujing'atang'ata. Kujing'atang'ata kwako kusikutetereshe wala kusikuvunje moyo kuonekana huwezi. Komaa hivyo hivyo, siku moja tutakuona na uko pale juu. Wale walioko pale wakuzaliwa vile, walianza kama wewe, wakajikanyaga kama wewe.
Brother Mwamposa leo angekuwa pale. Nani angejua Masa Mwaipaja angekuwa pale? Nani angejua? Nani angejua wewe unaowajua wewe akina Christina Shusho, akina Rose Muhando, wote walijingatangata, akina Christopher Mwangira walijikanyaga kanyaga, lakini sasa wako pale.
Wimbo, tulia kidogo. Wimbo unasema mke wa kwanza ndiye mke wa baraka.
Wa baraka yako.
Wakina, mbona wakina mama sijasikia vigelegele?
Wanaweza wakawa ni second mother.
Mke wa kwanza ni sawasawa na nguo ya original. Mke wa pili ni sawasawa na nguo za mitumbani. Kwa hiyo hafai. Ila mwishoni mwishoni wa baba mwenye mke na mume watasogea kuja kucheza pamoja. Tuangalie kwenye harusi wanachezaje. Haya, weka huo wimbo baba. Upunguzie bezi kidogo. Wakina mama vigelegele.
Tena
Yeah. Punguza bezi kidogo. Hapo hapo. Yelelelelelele.
Wakongo.
Chezea vyote, huyu ndiye mke wako wewe. Vuruga vyote, chezea vyote, tania vyote, lakini si mke wako wa kwanza. Chezea vyote, tania vyote, ila siye mke wako wa kwanza. Mke wa kwanza ndiye anayejua siri zako baba. Mke wa kwanza ndiye anayejua majuto ya kukulea wewe baba. Vuruga vyote, chezea vyote, tania vyote, ila siye mke wako wa kwanza.
Wakina mama nione vigelegele na makofi ya juu. Yeah. Mwambie mwenzako Mbeya kumezizima. Hey, ni mwaka wa kuonekana huu. Sikia hiyo.
Mke wa kwanza ni mvumilivu. Mke wa kwanza ni mshauri kwenye ndoa. Mke wa kwanza ukimwambia sawa, anamuomba Mungu. Mke wa kwanza, mke wa kwanza ana huruma na ndugu zako. Mke wa kwanza ni mshauri kwenye familia yako. Usimwache mke wako kwa ajili ya kukosa mtoto. Usimwache mke wako kwa ajili ya kupata magonjwa. Mke wa kwanza ni wa muhimu jamani. Ninakushauri baba, usimwache mke wa kwanza. Ninakushauri baba, usimwache mke wa kwanza. Mke wa kwanza anawajua ndugu zako wote, anaenda kuwatembelea kijijini. Mke wa kwanza kila siku anaamka anaenda kwa baba yake mkwe. Mke wa kwanza. Mke wa pili anajificha kila siku, maana yeye anajua ni nyumba ndogo, hawezi kuonekana kwenye familia yako.